Wewe kiumbe zinduka, moyo uwe na fahamu, ukumbuke siku hiyo, majuto na kilio. Nikikwambia uswali, unanitolea miukali. Swali wewe, swali wewe, sababu.
Mganga Nyani Ngwengwe,
Karibu. Na nikusaidie nini?
nimekuja kukukanya uachane na swala la kumtibia Ukindo.
Mizimu imenichagua kwa ajili ya kuwatibu watu wenye matatizo. Kwa hiyo yule nitamtibu mpaka na yeye awe mganga.
Unafahamu kabisa kwamba yule kijana ana majini na hayo majini yanaweza kumpelekea kupata uganga, na endapo akipata uganga ataweza kumuumbua mama yake. Hicho kitu sisi hatukihitaji.
Yule kijana atakuwa mganga na mabaya mama yake yote yatafahamika. Kulambila mambo ambayo na hiso umenielewa vizuri. Mganga Nyani Ngwengwe, Ngulumani Bafeto, you are last man together from Ikolongaze Chon. This okay?
Unajifanya mbishi. Mara ya pili sitotaka kuzungumza na wewe, nitajua cha kufanya.
Sijawahi kutishiwa kwenye togwa wala wanzuki wala binzari. Kwa hiyo hayo maneno tu, hata kwenye kaniki hapo.
Sasa nitakuonyesha we mganga na sisi wachawi tutaoneshana. Kazi njema.
Alafu wewe unanitamanisha Nyani Ngwengwe, mganga mwenye mapozi 83, takupakia timu kilemba wewe. Jamani, lawama hizi kwenye ofisi zetu za kiganga tutatoboa kweli? Ya Rabbi, nusuru kwa watoto wazuri kama hao. Wezemu ya kolero wanataka kunibu, uwezemu ya tutumu wanataka kulambila, wewe mizimu wa matakana wanataka kulambila, wanataka kulambila.
Mganga,
Karibu kijana.
asante. Mganga, mimi nimekuja na matatizo mganga, yani sielewi kabisa.
Uelewi vipi?
Yaani kuna muda nalala naota ndoto za ajabu ajabu, alafu kuna muda mwingine naota kama vile na paa hivi, unaona? Alafu muda mwingine mapigo ya moyo yanaenda mbio, kuna hali ya kujisikia kama vile natikiswa mwili, yani natikiswa kabisa hivi, alafu sielewi tatizo nini. Yani nimemwambia mama afuatilie, yani aniambie solution ni nini. Mimi nikaona tu bora nije kwako mganga Nyani Ngwengwe nitapata majibu.
Wakulu, mimi ni yule yule mloniteua mganga mwenye mapozi 83. Kijana, una matatizo makubwa sana, na jambo ninakueleza hapa, kama ndivyo sivyo, usisite kuniambia.
Mzazi wako mmoja yupo hapa duniani.
Ni kweli.
La pili, kati ya mzazi wako mmoja alikuwa mganga. Mizimu imekuchagua wewe, unatakiwa uwe mganga kienyeji, utibu watu.
Mimi
Alokuja hapa ni nani?
ni mganga? Mimi? Hapana. Mbona kama siamini?
Sasa unahitajika uwe mganga, maana kuna mambo mengi wakulu wananiambia, ukienda shule uelewi, na hata ukipewa biashara ufanye hutoweza kufanikiwa. Na la tatu, nakuonea huruma, una demu hata mmoja? Je, natumia sabuni udugu wangu? Hauna kwa mwisho kuoga? Cha kukusaidia, unatakiwa ununue vifaa tuje kupiga zikili la ubaya ubwela na Misto Misondo. Una hatari wewe, una hatari wewe. Vifaa vinavyohitajika hapa: kachori 5 na mchuzi wa pweza nusu na likasusu vikombe 6. Kinachofuatia hapo inogile. Umenielewa udugu wangu?
Sawa mganga.
Alafu wewe hebu jitahidi nikufanyie hiyo dawa, utalizika na moyo wako. Mganga Ngulumani Bafeto mwenye mapozi 22, mwenye sifa zangu mjini. Pambania basi niweze kula hizo kacholi na mchuzi wa pweza nipate kujibusti. Umenielewa ndugu wangu?
Sawa.
Fanya hivyo uweze kuokoka. Sawa eh?
Asante mganga Nyani Ngwengwe.
Haya, bye.
Bye.
Wakulu, nimekuja mganga wenu mlioniteua kwenye mizimu ya Kolelo, Masanganya, Kilindi, kwa Mkono, kwa Makocho, Michungwani, Segera mpaka Mpalamo. Nimekuja mniangalizie kwenye mifumo ninavyotibu watu. Mimi daktari wenu Nyani Ngwengwe Ngulumani Bafeto, last man together from Kolongaze Choni, mganga wa kwanza kwenda India kuchukua tunguli na kuja nayo Tanzania. Nimekuja mniangalizie kwa maadui zangu, washiriki wenzangu.
Wewe, mara ya kwanza tumekuja kukukanya uachane na kijana Ukindo, hukutaka kutusikia. Na hii ni mara ya pili tumekuja kukwambia acha swala la kumtibia yule kijana. Kwa nini usikii?
Usinichimbie mikwala. Wakati naanza uganga nilikutana na viziwi na walemavu pia. Kwa hiyo kwako wewe na mikwala yako, yani kama unauza bwimbwi Kisarawe stand, uniambie lolote nitakuvuruga.
Ina maana wewe sio mwelewa. Hmm? Nimewatuma vijana wangu kwa mara ya kwanza waje wakukanye, hujasikia. Nimewatuma tena kwa mara ya pili wakukanye, hujawasikia. Yule ni mwanangu mimi, usimtibie. Umenisikia?
Hey, mama, usinichimbie mikwala kama upo kwenye vikoba. Nilienda Kongo kwa miguu, nikaenda Somalia kwa mikono. Kwa hiyo hiyo mikwala yako wapelekee wenzako kwenye vikoba. Uniambie lolote, nitakutikisa kama mtindi uliokuwa kwenye maziwa. Umenielewa mama? Unijui vizuri. Mimi ndio ni Nyani Ngwengwe Ngulumani Bafeto, mganga wa kwanza alouza bwimbwi na mganga wa kwanza alokataka chori. Jaribu nikubadilishe uso kuwa binzari.
Ole wako umtibie mwanangu apone. Nitakuja kukufanya kitu mbaya. Nitakuja kukufanya kitu mbaya. Unajifanya wewe mganga wewe. Mimi unishindi kitu. Mimi uniwezi wewe. Nitakuumiza.
Mkuu, ningeomba utuachie sisi hili swala. Tutajua cha kumfanya.
Wewe nani bwana katika kijiji hiki? Wewe unajua sana kuliko mimi eh?
Halafu hawa mbona anaanza kuniumiza kabla kazi zenyewe sijafanya? Jamani, we ni nani? Mbona unakuja kuja bila taarifa? Unamvamia Nyani Ngwengwe Ngulumani Bafeto. Unanijua vizuri? Unanitambua? Unajua hasira zangu zilivyokuwa kali? Naweza nikakuminyaminya kama kachori za Ilala. What is my problem?
Nyani Ngwengwe, sijaja hapa kwa ubaya. Mimi ni jini, nimetokea huko ujinini. Nahitaji kushirikiana na wewe kumpatia Ukindo uganga.
Ukindo wewe ni nani yako? Mbona mnaniweka njia panda mpaka muda huu?
Kwa sasa huwezi kuelewa, ila wewe ni mganga hatari kuliko waganga wote hapa, na kipawa chako ndo kimenifanya leo mimi kuja hapa. Na wale wachawi wasikutishe, fanya kazi yako
Mimi sitishiki kwa kachori, kwa alkasusu wala kwa binzari. Wewe mwenyewe tu nimekuonea huruma. Nitaka nikupige katelelo. Kwa bahati nzuri umewahi kujitambulisha.
vizuri sana. Basi fanya haraka iwezekanavyo.
Halafu wewe jini una mapozi mazuri kama unataka kuniomba namba. Haya udugu wangu, hilo limeisha. Una lengine? Wewe ni nani? Mbona unakuja kingonda ngonda? Unahitaji nini kwa mganga Nyani Ngwengwe?
Ngulumani Bafeto, mganga mwenye mapozi 31.
Sijaja hapa kukuchekea na wala sijaja kucheza na wewe. Hivi ni mara ngapi umeonya kuhusu kumsaidia Ukindo kuwa mganga?
Nisikilize, mimi ni mganga Nyani Ngwengwe. Wenye matatizo nitawatibia mpaka mambo yao yawe sawa, na wenye shida kubwa kubwa ndogo ndogo, mimi ndo nimechaguliwa kuwa mganga kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo wewe nakuuma, hauna utaka nikupe uhangaike nao? We kama nani?
Aha. Kumbe unajifanya kiburi, si ndio? Sasa subiri nikufundishe adabu.
Jeshi Konde Gang.
Yala we, wapi jini mtetezi? Nishazilika minyani Ngwengwe.
Ah, mganga Nyani Ngwengwe. Mganga mwenye mapozi 32. Hapo vipi? Inatosha au nikuongeze nyingine? Nimepigaje hapo? Bye.
Oh, mama yangu hapa humu hii yala we, ah, we jini mwokozi uko wapi unisaidie minyani Ngwengwe? Nimekutana na upwiru upwirunga jamani. Ah, ah.